السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، أخلايا انشط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. Tumerudi tena katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu Ash-Shamailul Muhammadiyya cha al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, kitabu ambacho kinazungumzia shamail, sifa, tabia, mienendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulianza kitabu hiki mpaka tukafikia mlango wa 25, lakini darsa hii ikakatika kwa muda mrefu. Alhamdulillah, kwa leo itakuwa ni mwanzo mpya katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, ambapo matarajio ni kwamba kila siku ya Jumatano muda kama huu baada sala ya dhuhuri hapa kwenye msikiti wa Qiblatain tutakutana walau ndani ya dakika 40, kama zitazidi kidogo, kama zitapungua kidogo, katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki kizuri mno miongoni mwa vitabu vilivyoandikwa katika shamail na sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajua kuwa Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala amezikusanya shamail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi, na zimekuja takriban hadithi 400 na kitu, na leo tunaanza mlango wa 25 ambapo kiuhalisia mlango huu tulishaudurusu, lakini kwa kuwa muda umekuwa mrefu kidogo nikaonelea ni vyema tuanzie hapa ili tuchukue kasi vizuri. Idhan hadithuna al-yawm min al-bab al-khamis wal-20. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة خبز رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mlango wa 24 ni mlango uliokusanya hadithi zilizopokewa kuhusiana na mkate wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mkate wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mkate ni sehemu ya chakula, na mkate wakati ule ilikuwa ndiyo chakula kikubwa mno. Ilikuwa ni mara chache sana kuukosa mkate kwenye chakula cha Mwarabu, na inaonekana huo utamaduni upo mpaka zama hizi. Maeneo mengi katika makazi ya Waarabu, wakati wao wakula, iwe ni asubuhi, mchana, usiku, meza inoge itakavyonoga, lakini kuukosa mkate ni nadra sana. Mara nyingi mkate unakuwepo, bali hata ukirudi kwenye chakula bora wakati huo kulikuwa na chakula kinaitwa atharid. Atharid ndio besti, ndio chakula bora zaidi kwa wakati huo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ni mfano wa biriani kwa zama zetu hizi. Kwa hiyo atharidi ilikuwa ni chakula gani? Ilikuwa ni nyama zinazochanganywa na mkate. Nyama zinachanganywa na nini? Na mkate, ndio inaitwa atharid. Kwa hiyo unaona mkate pia yumo kwenye chakula bora. Kwa hiyo unapotajwa mkate ni kama vile kinatajwa chakula mama wakati huo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama masahaba wametunukulia mpaka mkate aliokuwa anakula Mtume alayhi salatu wassalam ulikuwa ni mkate wa namna gani? Hii ni kuonyesha jinsi gani walikuwa wanafuatilia maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, lengo likiwa ni al-iqtida'u bihi wattiba'uhu, kumuiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia kuyajua kwa ukamilifu maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ndiyo kioo chetu.
Yeye ndiyo kiigizo chetu, yeye ndiye tuliamrishwa tumwige. Kwa hiyo ni vyema kuyajua maisha yake ndani nje, ili tujue tunamuiga kwenye lipi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chini ya mlango huu kuna hadithi 8 takriban. Hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi ya 143 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Muhammad ibn al-Muthanna wa Muhammad ibn Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد يحدث عن الأسود ابن يزيد عن عائشة أنها قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه مسلم والترمذي. Hii ni hadithi ya kwanza kwenye mlango huu, sawa na hadithi ya 143 kama aslafna dhikr. Na msimuliaji wa hadithi katika masahaba ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na tarjama yake ilishatangulia kwenye hadithi ya 25. Kwa wale wenye vitabu wanaweza kurejea huko. Bi Aisha anasimulia sehemu katika maisha ya kila siku ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni pamoja na mlo wake. Anasema radhiallahu anha, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawajawahi kushiba watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wal muradu bil ali huna man yatawalla al-infaq alayhim, man yatawalla ar-rasul al-infaq alayhim, ni wale ambao walikuwa wako chini ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume ndiye anayewahudumia. Hapa wanaingia wakeze, watoto wake na wale waliokuwa chini ya uangalizi na ulezi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawajawahi kushiba watu wa nyumba za Mtume alayhi salatu wassalam min khubzi shairi, hawajawahi kushiba kwa kula mkate wa shairi. Yaumaini mutatabi'aini, siku mbili zifuatanazo. Hawajawahi kushiba shibe ya namna hiyo yenye kuendelea siku mbili, kwamba leo wamekula wameshiba na kesho wakala wakashiba, au jana walikula wakashiba na leo wakala wakashiba. Hawajawahi kula mkate wakashiba siku mbili mfululizo. Bimaana inawezekana leo wamepata, kesho wamekosa, jana wamepata, leo wamekosa. Hawakuwa na shibe endelevu. Na hali hii ilikuwa ni hali endelevu, anasema Bi Aisha, hatta qubida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hali iliendelea kuwa hivi mpaka Mtume alayhi salatu wassalam alipofariki. Taban Bi Aisha radhiallahu anha anayesimulia haya alianza rasmi kuishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada alhijra, ima baada alhijra bisana au baada alhijra bisanataini. Kwa hiyo hapa anaelezea takriban miaka 10 ya Mtume alayhi salatu wasalam baada alhijra. Na tunajua baada alhijra hasa kuanzia mwaka wa 7 min alhijrati an-nabawiyya ulikuwa ni mwaka ambao maisha ya Waislamu yameanza kuwa mepesi. Wameanza kupata ngawira, wameanza kupata mali, baadhi ya dhiki zikaondokea baadhi ya masahaba kwa ule unafuu wa maisha walioupata. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam aliendelea kuishi vile vile akitosheka na kile kidogo alichojaliwa na kuruzukiwa na Allah azza wa jalla. Hii haina maana kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikosa fursa ya utajiri na kuishi kifalme. Fursa hiyo alipewa na Allah azza wa jalla, bali ilifika wakati alikhiarishwa, ya Muhammad, idha aradta an nuhawwila laka jabala Uhud ila dhahabin hawalna. Ewe Muhammad, ukitaka huu mlima wa Uhud tugeuze kuwa ni dhahabu na iwe ni milki yako, tutafanya hivyo. Faradhiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yakuna abdan rasula la abdan malika.
Mtume alayhi salatu wasalam akaridhia kuwa ni mtume mja, sio mtume mfalme. Na imekuja kwenye hadithi mashhur, qala alayhi salatu wassalam, inna 'abdan min ibadillah khayyarahu Allah baina zahrati ad-dunya wa baina ma 'indah fakhtara ma 'inda Allah. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kuna mja katika waja wa Allah, Allah amempa khiari kati ya kuchagua dunia, amfungulie katika maisha ya dunia, au awe mvumilivu na dhiki za dunia ili akapate neema zilizopo kwa Allah azza wa jalla. Mtume anasema fakhtara ma inda Allah, huyo mja akakhitari yale mazuri yaliyopo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ameridhia maisha haya kwa sababu alitaka kuishi mja aliyekamilika uja wake kwa Allah azza wa jalla. Lakini pia kuna mlango mwingine wa faida hapa. Watu katika hii dunia wamegawanyika makundi mawili, alghaniyu walfaqir, tajiri na maskini. Na mara nyingi kundi hili la maskini ndiyo kundi ambalo linajiona kuwa halina bahati, kama vile halipendwi na Allah azza wa jalla, limesahaulika na Allah azza wa jalla. Mara nyingi maskini hujitafsiri hivyo wengi, kwamba sisi hatuna bahati, sisi tumenyimwa, sisi hivi, sisi vile. Na kwa upande wa pili matajiri wanajiona wao ndio watu, wao ndio wakamilifu, wao ndio wenye bahati. Na mara nyingine utajiri wao kwa kutokuelewa kwao wanajifakhiri mpaka inakuwa ni sababu ya kumkufuru Allah azza wa jalla. Sasa haya maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam ni faraja kwa maskini, kwamba la, umaskini sio kilema. Hata Mtume alayhi salatu wasalam maisha yake pia yalikuwa ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama Mtume maisha yake yalikuwa ni ya kawaida, kwa nini wewe ujutie maisha ya kawaida? Kama mtume wako Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam maisha yake ya kiuchumi yalikuwa ni maisha ya kawaida, alikuwa anaridhia kidogo alichopewa na Allah azza wa jalla. Hakuna juu yako nawe isipokuwa kuridhia kile ulichopewa na Allah azza wa jalla. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, as-sabru ala dhiqi al-hal, ni Muislamu kuwa na subra pale unapokuwa na hali ngumu, umedhikika kihali, kuwa na subra. Unataka ufanye hiki lakini uwezo wako haukuruhusu, kama walivyosema wasemaji, al-ainu basira wal-yadu qasira. Al-ainu basira wal-yadu qasira, jicho linaona lakini mkono mfupi. Unatamani kuwa na aina fulani ya usafiri lakini huna, maskini. Unatamani kuwa na aina fulani ya nyumba lakini huna uwezo. Unatamani kumiliki kitu fulani, huna uwezo wa kununua hicho kitu. Fasbir ala hadhihi alhal, subiri na kuwa na uvumilivu juu ya hali hii. Kama Mtume alayhi salatu wasalam na familia yake haijawahi kutokea wameshiba hata kwa mkate siku mbili mtawalia. Mimi na wewe ni nani? Tuwe na subra juu ya hali ngumu za kimaisha tutakazozipitia. Aidan min alfawaid, vile vile katika faida, aljuu min balai dunya wal bala'u ikhtibarun min Allah. Njaa ni katika balaa za dunia, na balaa maana yake ni mtihani utokao kwa Allah. Na Allah anapokupa mtihani, nini anataka kwako? As-sabr, anataka subra. Kwa hiyo ukiwa na subra, anta najihun fi hadha al-ibtila, wewe utakuwa umefuzu na kufaulu katika huu mtihani. Lakini idha asabaka aljaza'u walhala, subra ikikosekana kwako, maana yake wewe umefeli. Na katika vitu alivyosifiwa mu'min ni pamoja na kuwa na subra. والحديث معروف، عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إلى آخر الحديث. أيضا من فوائد هذا الحديث، miongoni mwa faida za hadithi hii, hayatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ta'limun li ummatihi ila yawmiddin. Maisha ya Mtume alayhi salatu wasallam aliyoishi ni funzo kwa umma wake mpaka siku ya Kiyama. Maisha aliyoishi Mtume alayhi salatu wasallam fi kulli janib, katika kila sekta, kila nyanja ya maisha yake, umma huu unaendelea kupata mafunzo. Kwa hiyo wewe ambaye unashinda njaa, Mtume pia alishinda njaa, jifunze.
Wewe ambaye unaumwa, Mtume pia aliumwa, jifunze. Wewe ambaye una watoto, Mtume pia alikuwa na watoto, jifunze malezi kutoka kwake, wa hakadha. Fahayatuhu alayhi salatu wassalam ta'limun li ummatihi ila yawm alqiyama. Maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam yana mafunzo kwa umma wake mpaka siku ya Kiyama. Aidan min alfawaid, miongoni mwa faida katika hadithi, sabru zawja wal aulad ala faqri rabbil usra. Ni vyema mke na watoto wao pia wakawa na subra juu ya hali ya baba mwenye nyumba. Anayeelezea haya nani? Ni Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, ummul mu'minin. Anasema nyumba ya Mtume hawajawahi kushiba siku mbili mtawalia. Nyumba hii ina wakeze, nyumba hii ina wanawe. Manake hawa wakeze pia walikuwa na subra na wanawe kadhalika walikuwa na subra. Kwa hiyo familia zetu lijue haya mambo kwamba ikitokea mume kayumba, basi kuvumiliana kupo. Baadhi ya wanawake hasa wa zama hizi, mlango huu kwao umefungwa. Ukiwa nacho ni wako, ukikosa wa mwenzako. Wanawake wengi wamekimbia familia zao, nini? Njaa. Na inawezekana hii njaa imekuja kama mtihani tu, labda walikuwa wanakwenda vizuri, mambo mazuri, uchumi mzuri, imetokea mume kayumba, asipodhalilishwa atakimbiwa. Fahuwa baina alkhiyaraini kilahuma sayyi. Maisha yakienda vibaya, mwanamume anakuwa yuko kwenye khiari mbili zote mbaya, ima adhalilishwe au akimbiwe. Lakini inachotakiwa kwa mke ni kuwa na subra, kadhalika watoto. Watoto kwa sababu hawana namna, mara nyingi wanakuwa na subra. Lakini mke anaweza akasema wakunioa ni wengi, siwezi kuvumilia hizi shida, huyo akachukuliwa na upepo wa kusi. Nasallallahu salama. Aidha min fawaid hadha alhadith, katika faida za hadithi hii kadhalika, hawanu dunya ala Allah, ni udhalili wa hii dunia mbele ya Allah. Yani dunia mbele ya Allah laysa bishai, si chochote, kwa sababu ingelikuwa na thamani angefunguliwa Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume ni kipenzi wa Allah azza wa jalla. Lau ingelikuwa dunia inapendwa na Allah, basi Allah hii dunia angempa mja wake ambaye ni kipenzi chake. Lakini kwa sababu Allah amemwepusha mtumewe na fahari za dunia, hii ni kuonyesha kwamba ad-dunya laysat laha qima inda Allah, dunia haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Maana yake ni kuwa atakayenyimwa dunia asijione kuwa yeye ni duni mbele ya Allah. Mizani haiko hivyo, wala kinyume chake haiwezi kuwa sahihi kwamba atakayefunguliwa dunia huyo ndio wa thamani mbele ya Allah. Maqamuka inda Allah, nafasi yako mbele ya Allah azza wa jalla haipimwi kwa mizani hii kwamba umepewa dunia fa anta min salihil mu'minin, umenyimwa dunia fa anta min shirari nnas. La, tilka idhan qismatun dhiza. Allah hii dunia anampa ampendaye na asiyempenda. Imekuja mfano wa hadithi hii fi al-Musnad inda al-Imam Ahmad kwamba Allah azza wa jalla dunia anampa ampendaye na asiyempenda, lakini iman hampi isipokuwa ampendaye. Alhadithu thani, tuendelee na hadithi ya pili fi albab, sawa na hadithi ya 144. Qala hadathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri qala hadathana Yahya ibn Abi Bukayr قال حدثنا حريز بن عثمان قال عن سليم بن عامر قال سمعت أبا أمامة الباهلي يقول ما كان يفضل عن أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خبز الشعير. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. أنا سمولي حديثه أبو أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه، وهذا الصحابي اشتهر بكنيته هذه. Sahaba huyu amekuwa mashuhuri kwa hii kunia yake Abu Umama al-Bahili, kiasi ya kwamba ukiuliza jina lake yamkini ikawa ni muhali kupatikana. Abu Umama al-Bahili, wa huwa sahabiyun ma'ruf, lahu fi sahihain 250 haditha. Kwenye sahihi mbili peke yake zimetajwa hadithi zake 250. Masmuhu, jina lake nani huyo? Kwa sababu Abu Umama al-Bahili ni kunyatuhu, jina lake Ni Sudayu, Sudayu bisad, Sudayu hakadha bidhammi sad wa fathi dal, Sudayu ibn Ajlan ibn Wahbi al-Bahili المعروف بأبي أمامة. Sahaba huyu katika nchi alizopita alipita Misri, lakini kadhalika Sham, na akafariki katika mji wa Sham maeneo ya Hims, na inaelezwa kwamba ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Sham, na riwaya zake nyingi ni Shamiyin, watu wa Sham wanapokea sana kutoka kwake. Kwa hiyo inasemekana ndio sahaba wa mwisho Abu Umama al-Bahili aliyefariki katika mji wa Sham, fi qaul. Lakini kuna kauli nyingine inasema sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Sham ni Abdullah ibn Busr, walaalla hadha huwa sahih insha Allah. Amefariki mwaka wa 81 na kuna riwaya zinasema mwaka wa 86, akiwa na umri wa miaka 91. Abu Umamata al-Bahili anasema, Abu Umamata al-Bahili radiyallahu anhu, ma kana yafdulu ay yazidu ma kana yafdulu an ahli baiti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama khubzu ash-sha'iri. Nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam hapakuwa panapatikana ziada ya chakula hata kwa huo mkate wa shairi. Hapakuwa na chakula cha ziada kwamba watu wamekula kimebaki. Haikuwa hivyo kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bal tumeona kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba nyumbani kwa Mtume watu hawajawahi kushiba siku mbili mtawalia. Kama hawajawahi kushiba siku mbili mtawalia, inawezekana kweli pakaliwa na chakula kikabaki kwamba watu wameshiba? Hiyo ndio haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kwenye hadithi ya Abu Umama al-Bahili tunaongezewa faida nyingine kwamba wachilia mbali kula siku mbili mtawalia wakashiba, hata kwenye mlo mmoja hawajawahi kula wakabakisha, kwamba wamekula wameshiba sana mpaka kimebaki. Haijawahi kutokea kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana yake ni kwamba kidogo kilichokuwa kinapatikana wanakula kinaisha, na mara nyingine kinaisha, wao hawajashiba. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliombea familia yake na watu wake kwamba chakula cha watu wake iwe ni qut. Qut maana yake ni kile chakula kinachotosheleza tu ili maisha yaweze kuendelea. Hakuombea chakula kingi cha fakhri kikawa kinapikwa kinamwagwa, panakuwa na stoki ya muda mrefu. Riziki yao ilikuwa ni riziki ya kawaida kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hata Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha yeye si mtu wa hakiba. Hii haina maana juu ya ubaya wa kuweka hakiba, lakini Mtume hakuwa hivyo alayhi salatu wassalam. Hata alikuwa anapopata fursa akakusanya mali nyingi kwa ajili ya Waislamu, haupiti muda zile mali anagawa alayhi salatu wassalam. Imekuja kwenye Sahihu al-Bukhari min hadithi Aisha radhiallahu anha, tukio linalosimuliwa linaloonyesha uhalisia kweli nyumbani kwa Mtume hapakuwa pana akiba, na hata ikiwepo si hakiba inayostahili kuitwa akiba. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema dakhalat imra'atun wa ma'aha ibnatani laha, kuna mwanamke alikuja kwangu kwa Bi Aisha radhiallahu anha akiwa na watoto wake wa kike wawili. Kwa Bi Aisha, maana yake ndio nyumbani kwa Mtume. Amekuja kufanya nini? Tasal, wanaomba angalau wapate chakula. Falam tajid indi shay'an ghayra tamra, kwa bahati kwangu hapakuwa na chochote isipokuwa tende hii, tende moja tu ndio hakiba iliyopatikana kwa haraka haraka. Na usikute ilikuwa ndio maandalizi ya chakula cha mchana au cha usiku, hiyo tende moja ya kuanzia. Mtu amekwenda kwa Mtume, labda tubadilishe ndio tutaelewana vizuri. Mkieleza kwa Bi Aisha mnaweza mkachukulia kirahisi. Kwa Mtume alayhi salatu wasallam, kwa Mtume kiongozi wa umma, ameenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ana watoto wake wa kike wawili, anaomba nini? Chakula tu, chakula tu. Kilichopatikana nini? Tende moja. Sisi wengine ambao Allah katufungulia kwenye maisha na akatupa mapenzi ya ubuge, Katupa mapenzi ya ubuge. Ukienda kwenye ofisi zetu kuna kopo la biskuti, kuna kopo la tende, ofisi sio nyumbani, kuna kopo la zabibu, sijui kuna kitu gani hapa, ili mradi tu haipiti robo saa bila ya kinywa kutingishika. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hatusemi kuwa ni haramu, lakini itafakari nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hii hali baadaye ilikuwa inamliza sana Bi Aisha radhiallahu anha. Baadaye maisha yamekuwa mepesi kiasi ya kwamba akitaka kula anakula mpaka anashiba. Alikuwa anatokwa na machozi akikumbuka zama hizi za Mtume alayhi salatu wassalam. Tayib, amekuja huyu mwanamke akasema nilichopata mimi ni tende moja. Fa'ataituha iyyaha, nikampa ile tende moja, ndio hiyo hiyo. Faqasamatha baina ibnataiha wa lam ta'kul minha. Yule mwanamama akachukua ile tende akaigawa vipande viwili, yeye hakuna alichokula. Ubale kampa huyu, ubale kampa huyu, kashukuru kaondoka. Anasema Bi Aisha, Mtume alayhi salatu wasallam alipokuja nikamweleza kwamba kuna mama kaja hapa nataka msaada wa chakula, hapa alikuwa na tende moja nikampa, خلاص. Akasema alayhi salatu wasallam, man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay kunna lahu sitran min an-nar. Man ibtuliya, yule ambaye atapewa watoto wa kike, awe mmoja wawili au kuendelea, akawalea malezi mazuri, kunna lahu sitran minan nar au kunna lahu sitran minan nar, hawa watoto wa kike kwa malezi mazuri aliyowapa itakuwa ni sababu ya yeye kukingwa na moto siku ya Kiyama. Malezi ya watoto wa kike magumu kuliko watoto wa kiume. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatangaza hii ofa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. الحديث الثالث، حديث ya tatu. قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا ثابت بن زيد قال عن هلال بن خباب قال عن عكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا. Waliolala wamke, wamsheni waliolala, sijui wana enjoy sana hadithi mpaka wanalala. Salamu alaikum, amkeni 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 amkeni. Waliolala nao wanawatafuta waliolala. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabitu al-layali al-mutatabi'a tawiyan huwa wa ahluhu la yajiduna 'isha'an wa kana aktharu khubzihim khubz ash-sha'iri. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Ni hadithi ya tatu kwenye mlango sawa na 145 kuanzia mwanzo wa kitabu. Katika wapokezi wa hadithi hii ni Hilal ibn Khabbab. Huyu alikuwa ni saduq aliyebadilika mwishoni wa maisha yake kwenye hifadhi yake, lakini alhadithu lahu shawahid tuqawihi. Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban Abdullah ibn Abbas tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 15, tunakumbuka hilo vizuri. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, yabitu layali almutatabi'a, analala siku zinazofuatana, leo kesho kesho kutwa, tawiyan ay jai'an biduni akl, li'annahu min at-tawa wat-tawa huwa al-ju' wa faraghu al-batn. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa analala siku kadhaa zifuatanazo, tawiyan, akiwa na njaa. Je, yeye tu, huwa wa ahluhu, yeye na watu wake. Kukosekana chakula kwenye nyumba ya Mtume ilikuwa ni kawaida mno, na wala watu hawapati pressure. La yajiduna ishaan, hawapati chakula usiku. Inawezekana asubuhi imepita vizuri, mchana umepita vizuri, usiku pasi ndefu. Ilikuwa ni kawaida mno kwenye maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hivi mpaka kwenye shule, sio kwenye shule, kwenye madrasa, inawezekana wakikosekana mlo mmoja wanafunzi wakagoma kusoma. Nini? Haki zetu, haki zetu. Nini? Chakula cha usiku. Ala, nyinyi mlikuja kula hapa. Lakini iwe itakavyokuwa, jamani, kama wanafunzi wa dini hawajaiga maisha ya Mtume, nani atakayeiga maisha ya Mtume? Kwa hiyo kukosa kupo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakosa chakula cha usiku mara kadhaa, analala bila ya kula usiku, na hiki ndicho kinachohadithiwa na nani? Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas hazungumzii njaa ya kutwa nzima, njaa ya kukosa chakula cha usiku. Qala wa kana aktharu khubzihim khubz ash-sha'ir, na ulikuwa mkate unaotumika sana wakati huo ni mkate wa nini? Mkate wa shairi. Na tutakuja kuona huu mkate ulikuwa ni wa kiwango gani. Hadithi hii inafanana na hadithi zilizopita, hivyo faida tulizozieleza kwenye hadithi mbili zilizopita zinabebwa kadhalika au zinaingia kwenye hadithi hii. Alhadithu arabi, hadithi ya nne. قال حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله ابن عبد المجيد الحنفي قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال حدثنا أبو حازم عن سهل بن سعد الساعدي أنه قيل له أكان رسول الله صلى الله عليه وآله أو أكل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النقية يعني الحوارة. فقال سهل ما رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النقية حتى لقي الله عز وجل. فقيل له هل كانت لكم مناخل على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال ما كانت لنا مناخل. قيل كيف كنتم تصنعون بالشعير؟ قال كنا ننفخه فيطير منه ما طار ثم نعجنه. رواه البخاري والترمذي. Hii ni hadithi ya nne kwenye mlango, inasimuliwa na Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, na jina lake kama lilivyo Sahl ibn Sa'ad katika kabila la Khazraj, sahaba wa Kiansar min Bani Sa'ida, wale waliokuwa na kijiwe pale Saqifatu Bani Sa'ida. Tumeisoma kwenye sira Saqifatu Bani Sa'ida, kijiwe kiko pembeni kabisa na msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, kilikuwa kinaboreshwa, nafikiri mpaka sasa hivi kitakuwa kimeshakamilika. Chenyewe kimebaki vile vile na miti miti, sababu ni sehemu ya historia. Mwaka jana nafikiri ule msimu wa Hija walikuwa wanakikarabati, nafikiri mpaka sasa hivi kitakuwa kiko tayari kile kijiwe pale ambapo palikaliwa shura baada ya kifo cha Mtume alayhi salatu wasalam, ukapita uteuzi wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ile inaitwa Saqifatu Bani Sa'ida. Unaweza ukasema kwa lugha ya kisasa kijiwe cha Banu Sa'ida, kijiwe cha Banu Sa'ida. Na huyu Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi ni katika kabila hilo au ukoo huu wa Banu Sa'ida. Ameishi takriban miaka 100 umri wake, na ni katika masahaba taban waliokufa mwisho mwisho, japo sio wa mwisho. Jumla ya hadithi zake inakadiriwa kuwa 188. Alifariki mwaka wa 91 min alhijrati an-nabawiyya. Sahaba huyu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, labda leo tumalize na hadithi hii, tusaliwe na hadithi chache, tutakuja kuunganisha na mlango unaofuata. Annahu qila lahu, aliwahi kuambiwa katika namna ya kuulizwa, akala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-naqiya, je, Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kula mkate safi? Yani alhuwara. Na maana ya an-naqi au alhuwara ni ule mkate uliookwa kwa unga uliochungwa. Ni mkate uliookwa kwa unga uliochungwa. Si mnajua machungio? Chungio linatumika kusafisha kitu cha unga unga, na chujio cha maji maji kimiminika. Machujio tunayajua. Sasa hivi machungio kama vile pia hayatumiki sana, kila kitu kinakuja fresh. Hata hiyo ngano wakati ule walikuwa wanasaga na mawe. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa lazima ipitishwe kwenye chungio, ichungwe kidogo, pumba pumba zile zibaki juu, iteremke ule unga ambao safi, alafu ndio unatiwa maji, unakandwa, inatengenezwa mikate. Kwa hiyo hapa huyu Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi anaulizwa, je, Mtume aliwahi kula mkate uliotengenezwa kwa unga uliochungwa, umetolewa chenga chenga ukabaki unga wenyewe safi? Tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi mkate laini, lakini maana yake ndio hiyo.
Je, Mtume aliwahi kula mkate laini safi? Qala Sahlun, akasema Sahl ibn Sa'ad, ma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-naqiya hatta laqiya Allah azza wa jalla. Sio kula tu, hata kuona hajawahi kuona huo mkate. Nyinyi mmeuliza kula, kuona hajaona. Maana kama hajawahi kuona kula ndio kabisa. Imekuja kwenye Sahih Bukhari hadithi ya Abu Qatada kutoka kwa Anas, hadithi ya Qatada kutoka kwa Anas ibn Malik, anasema ma a'lamu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'a raghifan muraqqaqan hatta lahiqa billah. Sikumbuki mimi kuwa Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuona mkate laini mpaka mauti yake, hajawahi kuona. Haya kayasema Anas ibn Malik, ndiyo anayosemwa na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ma ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-naqiyya hatta laqiya Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kuona huu mkate laini mpaka amekutana na Allah. Faqila lahu, akaulizwa tena baada ya majibu yake, hal kanat lakum manakhilu ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hii mlikuwa na machungio wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam? Mlikuwa na hivyo vifaa vya kuchungia unga baada ya kuusaga au kukoboa? Manakhil jamu mankhal. Qil qala, akasema Sahl ibn Sa'd, ma kanat lana manakhil, sisi hatukiwa na machungio, tulikuwa hatuna hayo. Qila, akaulizwa tena, kaifa kuntum tasnauna bishairi, sasa shairi mlikuwa mnaifanyaje? Labda baada ya kuisaga mlikuwa mnaifanyaje ili muisafishe? Mtoe zile chenga chenga, mbaki na ule unga wenyewe, mtoe pumba pumba zile, mbaki na unga. Mlikuwa mnafanyaje? Chungio hamna, maskini. Mashine za kukoboa ndio kabisa usiulize, ndio ilikuwa hamna. Kana machungio tu ya kawaida ilikuwa hamna, mashine zitatoka wapi? Qala, akasema Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, kunna nanfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma na'jinuhu, tulikuwa tunapuliza ule uchafu utakaojaliwa kuruka utaruka, alafu tunakanda unga, tunaoka mikate. Katika riwaya nyingine, kunna nanfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma nutharrihi fanajunuhu, tulikuwa tunaupuliza vinaruka, unaruka ule uchafu unaoruka, pumba zile na mfano wake. Thumma nutharrihi, alafu tunaulainisha kwa maji, tunatia maji. Thumma naajinuhu au naajunuhu, alafu tunakanda ule unga. Sasa hivi ukienda vijijini, huu mchakato unafanyika wa namna hii, japo sio kwa hatua hizo. Labda watu wameputa mbaazi au mfano wake, wanaangalia tu mwelekeo wa upepo. Inawezekana mtu akachukua kama ni ungo wake, anamwaga hivi mbaazi, zile mbaazi zitaangukia pale, ule uchafu utasukuma mbali na upepo, au mazao yoyote ya namna hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kitu cha hivyo, wao wanapuliza, ina maana ule uchafu unatoka, kinachobaki wanalainisha na maji, wanakanda, wanaoka hiyo mikate. Hadithi hii inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii, suhulatul haya fi zamani sahaba wa ridauhum bilqalili min alaish, wepesi wa maisha wakati wa masahaba. Maisha yalikuwa mepesi namna hii, mepesi, na walikuwa wanaridhika na kile kidogo wanachokipata. Maisha kama haya baadhi ya maeneo vijijini bado wanaishi. Zama hizo kabla ya kuingia mashine za kusaga na kukoboa, tulikuwa tunatumia mashine gani jamani? Vinu na michi. Vinu na michi. Inawezekana hawa watoto wa 2000 hawa ukimwambia kinu hajui nini, ukimwambia mchi hajui nini. Wewe unaujua mchi nini? Mchi au atakuwa wa kijijini? Mashaallah. Tena watoto wadogo kabisa ndio mko darasa la tatu, mmetoka shule, kuna mpunga hapo mnakoboa kwenye nini? Kwenye kinu. Panakuwa na mchi. Kuna michi kama ya aina mbili. Wakati mnaanza kunakuwa na mchi wa kawaida, sawa sawa.
Ule mchele ukishapetwa petwa zikatoka toka baadhi ya pumba, unarudishwa tena kwenye mashine hiyo. Sasa mnakwenda kukoboa kwa mara ya mwisho. Kuna mchi wa kupwagia. Ule mchi kitako chake kinakuwa kikubwa. Huu mchi wa kuanzia unakuwa una ncha huku mbeleni kiasi fulani, lakini ule wa kupwagia kukobolea sasa ile mara ya mwisho unakuwa ni mchi ambao una kitako. Na ilikuwa ni kama vile anasa fulani, ni raha fulani mnapata, lakini pia mazoezi. Huyu huku huyu huku, pa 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 pa. Yani timing zinakwenda vizuri kabisa, hakuna anayetoka jasho, raha. Kwa hiyo mwisho wa siku unakula mpunga ambao umeutolea jasho, huo mpunga unakuwa mtamu. Allahu Akbar. Sasa hivi kuna mwingine ukimwambia mpunga anachojua yeye ni mchele, hata huo mpunga hatujui unakaaje kabla ya kukobolewa. Ndio maana mchele nao unaitwa mpunga. Huu sio mpunga wa madukani huu. Huu mchele mpunga kabla ya kukobolewa. Lakini watu hakuna wanachoona zaidi ya nini? Maisha yamekuwa mepesi kiasi hicho. Mida hivi karibuni kuna vitu vinaitwa nganda, kama mnajua nganda au bumunda. Ile ilikuwa ndio mbadala wa mkate au mbadala wa keki. Chenga chenga zile za dona zinakusanywa zikiwa nyingi, panapikwa keki ya kienyeji almaarufu bumunda. Sasa hivi hivi vitu pia havipo, bali kadri siku zinavyoenda yeye tunatengenezewa maisha ambayo baadaye tutapata tabu sana kuyaishi. Sasa hivi jamani, watu wenye familia nyinyi mtakuwa mashahidi. Sasa hivi ukipeleka kwako samaki lazima aparwe sokoni akatwe kabisa. Zamani ilikuwa mnapeleka nazi, siku hizi watu wanapeleka tui, sio nazi tena. Na ukipeleka nazi unapeleka nazi ambayo ishakunwa. Ukipeleka ambayo haijakunwa pia shughuli, unamtesa mkeo. Kwa hiyo hata kukuna nazi kuna watu hawajui maskini. Kupara samaki kuna watu hawajui. Siku hizi mpaka ukinunua kuku unakatiwa kabisa kabisa. Ukifika nyumbani wanatumbukiza tu kwenye sufuria, mashallah. Na kuna upishi wa kisasa huu, mama oven haya sijui vitu gani, wapanga tu wasukumiza huko, wampangia dakika kama ni 20, wewe waendelea kuchati huku, unapikiwa na umeme. Ni neema hizo tunazipata. Tuendelee kumshukuru Allah Azza wa Jalla, kiasi ya kwamba sasa inafika wakati bila ya vitu hivi maisha tunayaona magumu. Wakati wenzetu angalia maisha yao, chungio pia la kuchungia unga baada ya kuusaga halipo, na maisha yalikuwa yanakwenda vizuri sana. Tujue sisi tuko kwenye neema kiasi gani, na tumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa neema hizi, na tuyatathmini maisha ya masahaba wale ambao tunaambiwa ni watu bora. Ala, kumbe ubora si kwa lifestyle unayoishi na vitu unavyotumia. Ubora ni mahusiano yako na Muumba wako. Hawa watu walikuwa na maisha ya kawaida mno, lakini walikuwa ni watu bora, na hakuna ambaye atafikia ubora wao, aishi zama zozote atakazoishi. Kwa hiyo hapa tunajifunza jinsi gani maisha yao yalikuwa mepesi. Lakini jambo la pili, ibahatu ittikhadhi almanakhil, inafaa kutumia hizo mashine za kukoboa, kutumia vichungio hivyo na mfano wake. Haina maana kwa kuwa Mtume hakutumia basi haifai kutumia. Hapana, inafaa kutumia. Yamkini wakati ule hayakuwepo au haikuwa wepesi sana, lakini kwa kufaa inafaa. Aidha, miongoni mwa faida, na tuhitimishe na faida hii, arraha wan-na'im jaat ba'da ta'abin wa kifahi at-tabaqati al-ula min al-muhajirin wal-ansar. Raha na neema jamani zimekuja baada ya watu kupambana. Al-muhajiruna wal-ansar walipambana sana, baadaye yakaja maisha ya neema. Na siku zote anayekutengenezea namna lazima umkumbuke na umuombee sana kheri. Kuna masahaba walistruggle sana, walipambana sana, hawakula raha ya maisha iliyokuja kuliwa baadaye, na wao walikuwa ndio sababu. Basi angalau kwenye kuwakumbuka tuwaombee maghfira. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Min at-tammat, katika majanga siku zote wanaopambana wanatengeneza maisha mepesi, wanaoishi maisha mepesi wanatengeneza maisha magumu kwa baadaye.
Ukiangalia hata zama hizi tunazoishi na maisha yanakwenda hivi, chini juu, chini juu, chini juu. Wazee wetu walipambana sana wakatutengenezea maisha mepesi. Sisi tumerelax katika maisha mepesi. Vizazi vyetu vitakuja kuishi maisha magumu. Nini maana ya haya maneno? Maana ya haya maneno, Muislamu unatakiwa uendelee kujipanga. Usisahau vile vitu ambavyo vinatengeneza umadhubuti wako na umakini wako. Ndio maana mtaalamu mmoja anahusia, nikamilishe na hili ili tufunge darasa kwa leo. Anasema sasa hivi dunia imekuwa nyepesi kiasi ya kwamba kuna vitu vya maana sana tunavipoteza katika jamii. Na jamii ukiitazama inaonekana kama vile kweli havina maana. Akatoa mifano miwili. Akasema mfano wa kwanza, sasa hivi suala la kuandika matumizi yake ni madogo sana. Kuandika kwa mkono. Kuandika kwa mkono matumizi yake madogo sana. Imekuwa ni jambo la kupuuzwa kwa sababu kuna vifaa mbalimbali vya kuandikia. Lakini tukumbuke kuna mlango wa elimu tunaufunga tunapopuuza masala mazima ya nini? Ya kuandika. Wanafunzi wataandika tu shule, lakini mtu akiingia kwenye kazi kitu kidogo tu print message khalas. Kiasi ya kwamba inaweza ikafika zama unamwambia mtu aandike mpaka ukashangazwa na hati yake jinsi ilivyokuwa mbovu. Kwa hiyo pamoja na maendeleo ya dunia, lakini tunu mfano wa hizi hatutakiwi kuzipoteza. Akasema huo ni mfano, teknolojia isitutoe kwenye hii asili. Sababu katika vitu muhimu sana kwenye umma wetu katika njia ya kutafuta elimu ni pamoja na kuandika. Ndio maana katika majina ya Qur'an al-kitab, kitabu. Limadha? Li'annahu maktubun fi al-masahif wa maktubun aidan fi al-lawh al-mahfuz. Akasema jambo la pili, tuwe na tahadhari. Sasa hivi kuna library, kuna electronic library. Vitabu viko kwenye soft copy, unaikiwa vifurushi vya vitabu ambavyo vingine hujawahi kuvisikia. Unafungua al-maktaba shamila, unaweka tu kwenye laptop yako au kompyuta yako, unafungua kitabu chochote unachotaka, unasoma, unakopi, unapaste. Hii imepoteza umuhimu wa vitabu hard copy. Anasema hii ni fursa tuitumie, lakini umuhimu wa vitabu vya kawaida ubaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo ya soft soft muda wowote inaweza kucorrupt, kuharibika. Kwa hiyo kama tegemeo lako ni aina hii ya vitabu, siku ikitokea mushkila utakimbilia wapi? Hauna mahala pa kukimbilia. Kwa hiyo tuendelee kutumia sayansi na teknolojia, lakini kuna vitu vya kiasili lazima tuendelee kuvienzi na tuendelee kuvitunza. Leo tuishie kwenye hadithi hii ya 4. Insha Allah Taala Jumatano ijayo panapo majaliwa tutamalizia hadithi zilizosalia, na kama muda utaturuhusu tutaanza na mlango mwingine unaofuatia baada ya mlango huu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.